Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na video ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz na Nasibu Junior. Ile video ambayo watu bwana walikuwa wanatamani kweli kweli kumuona Tanasha Donna Oketch akionekana katika moja ya videos ambazo Diamond Platnumz ndugu zake walikuwa wakiziposti, na kweli bwana designer wa kwake Diamond Platnumz ambaye ni Noel aliweza kuposti hiyo video ambayo ikamuonesha Tanasha kwa mbali akaonekana na watu, basi wakafurahi kwelikweli kwamba da, afadhali bwana tumemwona Tanasha Donna Oketch, maana tulikuwa tunajiuliza je, kaja Tanzania au hajaja? So Juma Lokole yeye hakuposti siku ya jana, bali ameposti leo. Na hapa naona bwana comment za watu ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Kama huyu hapa anasema kwamba macho yangu jamani ameona vibaya au si Tanasha yule? Sema Tanasha anaga mambo mengi, akiwepo ni kama hayupo vile. Angelikuwa bibi wa South Africa mtaa mzima tungelijua kuwa kafika Tanzania. Huyu akaja akasema kumbe ni yeye mwenyewe, mpaka nimejaribu kubinua simu yangu ili niweze kuona vizuri. Anasema kwamba du, huyo mchukua video pia hajatutendea haki. Yakaja akasema mtoto lazima aende na mamake, si unajua tena from another country. Kwa sababu kwamba bibi wa South Africa kaingiaje hapo jamani? Anasema kila mtu na personality yake. Tanasha Donna Oketch hawezi kuwa Zari Boss Lady na wala Zari hawezi kuwa Tanasha Donna Oketch. Hebu muacheni bwana. Anasema hawa wamama kila mtu alee wanaye anavyotaka ye mwenyewe. Yakaja akasema kwamba hata tununu pia. Anasema mwacheni na mke wa mtu. Hizo mambo zenye kugombania bwana mmoja zilibaki na nyie wa Bongo. Mheshimuni bibi wa South Africa ni mke wa mtu kwa sasa hivi. Anasema kwamba namue na kwamba nyie mbaki kwenye ujinga wenu wenyewe. Yakaja akasema tena wamkome kabisa, waache amisha waacha mbali sana. Yakaja akasema yani hamuwezi kucomment bila kumtaja bibi wa South Africa. Naona anawanyima usingizi kweli kweli. By the way, Juma Lokole baada ya kupost hiyo video akaja tu akasema kwamba baba na mwana Diamond Platnumz na Nasibu Junior, good morning wa mbea wangu. Unaona bwana. Yakaja akasema kwamba nimefurahi sana kuwa Zari Boss Lady ameolewa rasmi, maana mume wake mpya atakuwa baba rasmi wa Tiffah na Nillan. Mwambieni Diamond Platnumz wako azingatie sana NJ. Anasema kwamba mume wa Zari Boss Lady atawalea Tiffah na Nillan. Tabia za kitotototo kutoka kwa watu wa Mbezi hatuzitaki tena. Yakaja akasema kwamba Diamond Platnumz will always be T and N daddy. Anasema kwamba anawapenda kweli kweli watoto wake na wanampenda pia babao. Kiki zao za kifarafara tushawazoea, haziwezi kubadilisha chochote katika malezi. Yakaja akasema Tiffah na Nillan hawawezi kuwa na baba mwingine zaidi ya Diamond Platnumz tu, wacha makasiriko wewe. Yakaja akasema halafu wanaokasirikaga mpaka wanatamani kunywa sumu. Alafu wanakasirikaga mpaka wanatamani kunywa sumu wakati Zari mwenyewe hana hata neno. Kwa sababu kwamba hebu kwendeni huko. Wewe unataka Diamond Platnumz adili na watoto wa pande mmoja tu, hiyo inawauma eh? Mnachopaswa kujua wote ni watoto wake na anapaswa kuhudumia wote, usilete utimtimu hapo akijinga. Yakaja akasema huyu nani tena jamani, anaisafisha damu ya mtu, anaitaifisha damu ya mtu. Kwa sababu kwamba mambo ya Zari kuolewa yanahusiana vipi hapa? Anasema wewe kiazi kweli. Tiffah na Nillan ni kwani ni watoto wake. Yakaja akasema kwamba ila Tanasha Donna Oketch ni mrembo bwana, tuacheni masiara. Yakaja akasema da, nilikuwa sijamuona bwana. Yakaja akasema pia kwamba wanawake kila comment. Yakaja akasema kwamba nani kaona Tanasha Donna Oketch jamani? Yakaja akasema Tanasha oye. Anasema kwamba wacha show, kwamba wacha wengine wazidi kukatika kwenye mashow ya majukwani. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema nisiwe muongo tu, nampenda Zuchu ila namkubali sana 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 Tanasha Donna Oketch. Yaani dada mzungu sana huyo. Yupo kimya, hana kelele wala mambo mengi, kiasi kwamba hatujui kaja lini, hata hatujui picha ni zimepigwa lini. Tunaonaona tu. Juma naye katuambia kama yupo. Juma naye hakutuambia kama yupo.
Dada anafaa sana kuwa mke, ni basi tu. Kwanza hajaposti kitu chochote, nadhani kapo kama laika hivi, alafu ni kazuri mashallah na kaelewaga sana. Tanasha Donna Oketch yuko busy na simu yake. Do. Akaja akasema kwamba Tanasha yule kwa kona, kwa sababu kwamba Zuchu aliambiwa aende kwao, mama watoto anakuja. Akaja akasema pia kwamba yupo pale pale mpaka siku ya kuwasindikiza ndo utamuona. Aende wapi na chumba cha wageni kipo? Kwani Tanasha analala chumbani kwa Diamond Platnumz, sasa analala chumbani kwake mpaka atakapoondoka. Akaja akasema najua umefanya kusudi kuposti hii posti kwa sababu kwamba hivi Hamisa Mobetto hajajua kama NJ kazaliwa jamani, au ule ukaribu ulishaisha, mbona haposti? Akaja akasema kwamba I love the way Tanasha Donna Oketch is minding her own business, kwa sababu kwamba nani mwingine akamuona Tanasha kwenye kiti kule, kwa sababu kwamba Tanasha katulia, kazi yenu wa Mbeya, kwa sababu kwamba Diamond Platnumz ni Muislam, so hata akiwa na relationship naye sio mbaya, yuko right kuoa wanawake hata 10, ni mtu tu apambane na panado zake. Akaja akasema Tanasha alimchamba sana, Tanasha alimchamba mpaka akachoka, akasema Diamond Platnumz yuko kwenye mambo ya kishetani, alafu asaidie watoto. Alisema yeye ndio mama na baba wa mtoto, eti hana mambo mengi do. Akaja akasema kwamba unakumbukumbu nzuri sana tena, alizunguka kwenye media zote za Kenya huku akimnanga hadi mkwewe, eti leo anasema eti hana mambo mengi. Hana mambo mengi kivipi? Da, hao ni watu jamani wanajaribu kuongea kuhusiana na Tanasha Donna Oketch, lakini ndio hivyo. Tanasha wanamsifia kwa jinsi ambavyo alivyo mpole, hana mambo mengi, yani makikikiki hapa na pale, kufanya fanya ma interview, mara post post mapita ma video manini, yeye wala hana.